Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. DRC yaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa nchi yake hivi leo. Waziri Mkuu wa Sudani atoa wito wa utulivu kufuatia maandamano ya kudai utekelezaji wa malengo ya mapinduzi yaliyomng'oa madarakani rais wa muda mrefu. Ethiopia yasema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halitakiwi kuhusishwa na mzozo wa mto Nile baina yake na Sudan na Misri. Ni matumaini yangu siku yako imekwenda vizuri katika mwisho wa mwezi huu wa Juni. Naitwa Mary Mgawe, karibu tuende pamoja kupata habari zenye uhakika zaidi. Mfalme wa Ubelgiji Philippe ameeleza majuto yake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa dhuluma ya ukoloni wa nchi yake. Mfalme huyo ametoa maelezo yake kwa njia ya barua kwa Rais Felix Tshisekedi katika sherehe za uhuru wa miaka 60 wa Kongo. Ubelgiji ilitawala taifa hilo la Afrika ya Kati kuanzia karne ya 19 hadi pale ilipopata uhuru wake mwaka 1960. Mamilioni ya Wakongo walikufa chini ya utawala wa kikoloni. Leo DRC inasherehekea miaka 60 ya uhuru wake kutoka Ubelgiji. Mwandishi wetu Austere Malivika amezungumza na baadhi ya wananchi huko DRC katika eneo la Goma kupata kujua maoni yao kuhusu uhuru wa nchi yao hivi leo.
Wakati wa wazungu walikuwa wakiheshimu mishahara ya watu na shule za watoto, hata hiyo namna ya matunzo ya mwili sante, walikuwa wakijenga hospitali nyingi. Lakini kwa wakati huu hivyo ni vitu vinasumbua watu, wanaanza tofautisha, wanasema zamani tulikuwa vizuri wakati wa wazungu, leo wanatupea madaraka yote, ila madaraka hayo hatuyaheshimu.
Nchi Kongo iko kumakartasi inaonekana kama inakuwa na uhuru tangia miaka 60 inapita, ndio tunaweza sema tuna uhuru, lakini kwa kuishi ya wananchi inaonekana kama hakuna kabisa uhuru kulingana na namna ya afya, namna ya security. Donc maneno inaenda na inazorota polepole polepole mpaka tunaanza kujiuliza kama ni kweli tuko na uhuru au hatuna uhuru.
Uhuru sio kukimbiza tu mzungu. Uhuru ni mabadiliko ya maisha ya wananchi. Wakati hiyo mabadiliko hatuoni, inakuwa ngufu kusherekea hiyo siku. Hiyo siku tumeisherekea tu tukikumbuka Lumumba, mtu ambaye amefanya kazi mingi na wengine ambao walikuwa naye, waliwasiliana naye. Lakini uhuru tunaungoja kwa mabadiliko.
Na wakati huo huo, Rais Felix Tshisekedi alisema Jumatatu hatokubali mabadiliko yanayopuuzia uhuru wa sheria, hatua ya karibuni kabisa kufuatia mzozo ndani ya serikali ya mseto iliyotoa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria. Tofauti katika mapendekezo ya kutoa nguvu zaidi kwa Wizara ya Sheria kudhibiti mashtaka ya jinai kumeleta mvutano katika serikali ya mseto baina ya Tshisekedi na wafuasi wa utawala uliopita wa Joseph Kabila. Na tutupie jicho taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ametoa wito wa utulivu kabla ya maandamano makubwa ya kudai utekelezaji wa malengo ya mapinduzi yaliyomtimua madarakani kiongozi aliyetawala muda mrefu Omar al-Bashir hapo mwaka jana. Akilihutubia taifa Jumatatu, waziri mkuu huyo alijaribu kuwatuliza wananchi wa Sudan na kusema, mtasikia katika siku zijazo maamuzi ya kipindi cha mpito. Baadhi yake yatakuwa na matokeo makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Wanaharakati wanatoa wito wa kuundwa bunge la mpito, uteuzi wa magavana na mageuzi katika mashirika ya usalama nchini. Maandamano haya yanakuja wakati kukiwa na bei kubwa ya vyakula na upungufu wa mafuta. Maafisa wa usalama wameziba barabara kuu katika mji mkuu wa Khartoum na kusambaza wanajeshi kuelekea makao makuu ya jeshi. Hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani. Na taarifa nyingine, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limesikiliza mapendekezo kutoka Ethiopia, Misri na Sudan na nchi nyingine jana kufuatia ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme ndani ya mto Nile.
Nchi hizo zilishikilia msimamo wake katika mjadala uliopendekezwa na Misri, huku Ethiopia ikisema kuwa baraza hilo halistahili kuhusishwa katika suala hilo kabisa. Balozi wa Ethiopia katika Umoja wa Mataifa alisema wakati wa mjadala huo, baraza hili halitakiwi kuwa sehemu ya kutoa shinikizo la kidiplomasia. Ethiopia inataka kujaza maji katika bwawa ililojenga kwenye mto huo, ikiamini kuwa kufanya hivyo itaondoa umaskini nchini kwake. Hata hivyo, Sudan na Misri zinasema kwa kufanya hivyo itapunguza kiwango cha maji katika mto Nile, ambayo ni sehemu kubwa ya uchumi wa Afrika ya Mashariki.
Maandamano ya vijana yametokea mjini Addis Ababa, Ethiopia, kulaani mauaji ya mwanamuziki maarufu nchini humo. Waandamanaji kutoka jamii ya Oromo yake Waziri Mkuu Abiy Ahmed wamechoma tairi za gari barabarani kuonyesha ghadhabu zao. Mkuu wa polisi mjini Addis Ababa, Gatu Agwe, ameambia shirika la habari la taifa kwamba Hachalu Hundessa, mwanamuziki kutoka jamii ya Oromo, alipigwa risasi na kuuawa Jumatatu jioni na kwamba washukiwa wa mauaji hayo wamekamatwa. Waziri Mkuu Abiy Ahmed ameahidi uchunguzi wa kina na kutaka watu kuwa watulivu. Mji wa Leicester nchini Uingereza umefungwa na shughuli za kawaida kusitishwa baada ya maambukizi mapya ya virusi vya korona kuongezeka kwa kasi, wakati Waziri Mkuu Boris Johnson akijitahidi kurejesha Uingereza katika hali ya kawaida. Asilimia 10 ya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa wiki moja kote nchini Uingereza yameripotiwa katika mji wa Leicester. Uingereza ni mojawapo ya nchi ambazo zimeathirika sana na janga la virusi vya korona, watu 54,000 wakiwa wamefariki. Johnson amekuwa akilegeza baadhi ya masharti ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona katika juhudi za kufufua ukuaji wa uchumi wa Uingereza. Mgombea wa nafasi ya kuongoza shirika la biashara duniani Ngozi Okonjo-Iweala, raia wa Nigeria, amesema kwamba ana uwezo mkubwa wa kutekeleza majukumu hayo na kutaka viongozi wa Afrika kuungana na kumuunga mgombea mmoja. Okonjo-Iweala ameripotiwa kuungwa mkono na viongozi wengi wa Afrika katika kinyang'anyiro hicho cha kuongoza shirika la WTO. Ngozi Okonjo alikuwa waziri wa fedha wa Nigeria. Amefanya kazi katika Benki Kuu ya Dunia kwa miaka 25 na anatarajiwa kuongoza shirika la biashara duniani baada ya Roberto Azevedo kutoka Brazil aliyetangaza kwamba atajiuzulu Agosti 31. Nchi za Afrika zimekuwa zikikosa kuungana katika kuwachagua wawakilishi kwenye nafasi za juu katika mashirika mbalimbali duniani. Na aina mpya ya kirusi imegunduliwa katika nguruwe nchini China, na wanasayansi wanasema kirusi hicho kina uwezo mkubwa wa kusambaa kwa haraka kati ya binadamu. Wanasayansi wanasema maambukizi ya kirusi hicho yanastahili kufuatiliwa kwa karibu sana, japo sio hatari sana kwa sasa. Watafiti nchini China wamekuwa wakifanya utafiti kuhusu homa ya nguruwe iliyogunduliwa kati ya mwaka 2011 na 2018 na kugundua kuwepo kimelea cha G4 familia H1N1 yenye uwezo mkubwa wa kuwa janga kubwa la kimataifa. Janga la virusi vya korona linaaminika kuanzia kusini magharibi mwa China na kugunduliwa mara ya kwanza kati ya binadamu katika mji wa Wuhan.
Na nchini Tanzania, Rais John Magufuli leo amerejesha fomu ya kutaka kuomba uteuzi ndani ya chama chake cha CCM kugombea urais wa muhula mwingine utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Kujua mengi zaidi, tuungane na mwandishi wetu Idi Uwesu kutupasha.
Rais Magufuli amefika katika ofisi za makao makuu ya CCM jijini Dodoma na kupokelewa na viongozi na wanachama wa chama hiki, ambapo kabla ya kukabidhi fomu alipokea majina ya wanachama zaidi ya milioni 1 waliomdhamini katika mikoa mbalimbali.
Wanachama wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wao 71,491 ndio waliodhamini.
Baadaye alikabidhi fomu zake kwa Katibu Mkuu Bashiru Ali na kuzungumza na wanachama.
Sikutaka kuwa mbinafsi kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliiona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5, nafikiri kwa kusaidiwa na ninyi wana CCM wenzangu, kwa kusaidiwa pia na Mungu, kwa sababu palipo na Mungu kuna nguvu zote.
Niliamini kwamba labda nichukue tena fomu nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao.
Ni Rais Magufuli pekee aliyejitokeza kuchukua na kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa kugombea tena nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kupitia kwenu naomba kutangaza jumla ya waliojitokeza kumdhamini wanachama wa CCM mikoa yote na jumuiya zote ni jumla ya 1,023,911. Baada ya zoezi hili, tarehe 11 mwezi ujao, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa utakutana Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete kumpigia kura ili aweze kuteuliwa rasmi kuwa mgombea wetu.
Mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu umefungwa rasmi leo. Hatua za mchujo wa watiania hao wakiwemo 32 wa nafasi ya urais wa Zanzibar utaanza mapema mwezi Julai. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na wanafunzi zaidi ya 100 waliokuwa wa Kenya waliokuwa wamekwama nchini Sudan hatimaye wamerejea kufuatia janga la korona nchini humo baada ya mazungumzo ya pande mbili. Tuungane sasa na mwenzangu Josephat Kioko kutuarifu zaidi.
Ndege tofauti zimetumika kuwasafirisha raia wa Kenya kutoka nchi tofauti baada ya mamlaka katika nchi hizo kukubaliana kufungua mipaka ili kufanikisha safari za dharura. Mamia ya wanafunzi kutoka mataifa hayo ya kigeni wamenufaika na mpango huo na wamekuwa wakirejea nchini. Tangu mlipuko wa korona kusambaa duniani, shule na taasisi zingine za elimu zilifungwa kabisa. Imekuwa pia ni taharuki kwa familia zao, wazazi na ndugu kusubiri kwa zaidi ya miezi mitatu watoto wao waliokwama katika nchi hizo. Mfano ni nchi ya Sudan iliyo na wanafunzi wengi kutoka Kenya.
Sudan iliweza kutuhakikishia usalama wetu. Katika mambo na usalama, tunashukuru Sudan imetuangalia katika usalama wetu, lakini jambo ambalo kwamba ni kwamba kila mtu alikuwa akiangalia maisha yake. Katika hali hiyo hakuna mtu aliweza kufuatilia yani kwamba huyu anaishi katika hali gani kiundani zaidi, bali kiujumuiya ni kwamba kila mtu alikuwa yuko salama na tunashukuru kwa hilo.
Hakika afya ya akili ni muhimu kama vile afya ya mwili wako, na sisi tukiwa kule mbali na wazazi wetu inatuathiri kiasi kikubwa. Hilo kwa mtu yote anaweza kulikiri.
Mabasi haya yaliwasubiri wanafunzi katika uwanja wa ndege ili kuwapeleka karantini katika vituo vilivyotengwa. Jamaa wao wanahitajika kufuata maagizo yote kutoka Wizara ya Afya licha ya hisia na hamu kubwa kuwapiga pambaja watoto wao.
Na wote watakuwa tested for COVID-19, kisha tutakuwa nao. Na pia mnajua kwa si wote ni wa Mombasa, wengine ni wa Kilifi, wengine ni wa Kwale, wengine ni wa Lamu na Taita Taveta. So tunangoja tukisha kujua wapi wa Mombasa, wapi sio wa Mombasa, itabidi wakubwa wa afya kutoka kaunti zao watuandikie kwa sisi, tutawachukua tutawa quarantine kwao.
Ni Josephat Kioko, VOA, Mombasa.
Naam, na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anaishutumu Uturuki kwa kile alichokiita ni uwajibikaji wa kihistoria na jinai kwa hatua ilizochukua katika vita ya Libya. Macron ameishutumu Uturuki kwa kuingiza idadi kubwa ya wapiganaji wa jihad kutoka Syria wakati ikijieneza nchini humo. Uturuki imetoa msaada wa kijeshi katika serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ambao umewezesha kupata ushindi kadhaa dhidi ya Jenerali Khalifa Haftar. Ufaransa inaonekana kwa kiasi kikubwa kuwa muungaji mkono wa kimataifa miongoni mwa nchi za Russia, Misri na Umoja wa Ulaya. Basi ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza ya Duniani Leo. Ikiwa umejiunga nasi hivi sasa, miongoni mwa habari ambazo tumekwisha kutangazia ni kuhusu Rais wa Tanzania John Magufuli amerejesha fomu ndani kutaka kuteuliwa na chama chake cha CCM kuwania urais mwezi Oktoba mwaka huu. Lakini vile vile Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linasikiliza mzozo kati ya Sudan, Misri na Ethiopia kuhusu ujenzi wa bwawa kubwa ndani ya mto Nile la kufua umeme huko Ethiopia. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili.
Ni sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tunaanza na habari hii. Bunge la China leo limeidhinisha mswada wa sheria wa usalama wa kitaifa kwa ajili ya Hong Kong, hivyo kuruhusu mabadiliko makubwa ya maisha kwenye koloni hilo la zamani la Uingereza tangu lirudi chini ya utawala wa China miaka 23 iliyopita. Maelezo zaidi juu ya sheria hiyo iliyofuatia ghasia zilizozuka mwaka jana wakati wa maandamano ya kudai demokrasia katika jiji hilo kwa lengo la kupambana na ugaidi, kutaka kujitenga na kushirikiana na makundi ya kigeni yatatolewa hivi leo, huku kukiwa na hofu kwamba sheria hiyo itaharibu uhuru katika kituo kikubwa cha fedha duniani na kuripotiwa kwamba adhabu kubwa chini ya sheria hiyo itakuwa kifungo cha maisha jela. Kundi la mwanaharakati mtetea demokrasia Wong Demosisto limetangaza kwamba litavunja shughuli zake. Sheria hiyo inaiweka Beijing katika hali ya mvutano na mataifa mengine kama vile Marekani, Uingereza na mataifa mengine ya kigeni, ambayo amesema sheria hiyo inavuruga kujitawala kwa jiji hilo ambalo lilikabidhiwa Julai mwaka 1997. Na Lebanon miezi ya karibuni ilikumbwa na mfululizo wa mizozo. Kwanza maandamano makubwa ya umma, halafu hali ya kudorora kwa uchumi na mwisho taifa lilikumbwa na janga la virusi vya korona. Hali hiyo ilisababisha maelfu ya wafanyakazi wahamiaji, wengi wao wanawake, kupoteza ajira na kujikuta wakiwa mitaani bila shughuli yoyote. Hapa nampisha Patrick Nduwimana kutufafanulia zaidi kuhusu taarifa hii.
Karibu na barabara kuu yenye harakati nyingi katika kitongoji cha Beirut, dereva wa teksi anamshusha abiria mwanamke raia wa Ethiopia mwenye hasira na mawazo kwenye milango iliyofungwa ya ubalozi mdogo wa Ethiopia. Anaungana na wengine waliokaa chini ya hema la wazi linalowakinga jua. Mpaka hivi karibuni wanawake hao wafanyakazi wa majumbani nchini Lebanon walikuwa wanakadiriwa ni 300,000. Wakati huu ambapo uchumi wa Lebanon umeanguka na waajiri wanapunguza gharama, wanawake wameachwa nje ya mlango wa kuingia kwenye ubalozi mdogo wa nchi yao bila ya kupewa maelezo yoyote. Mwanamke huyu ambaye hakutaka jina lake litajwe, anasema ameondoka kazini bila kulipwa mshahara wake wa miezi miwili.
ليفتح مطار خليني ضلي معاكم، ما خلوني. ورجعت للمستر وين؟
Niliwaambia hadi uwanja wa ndege utakapofunguliwa niache nibaki nanyi, lakini hawakunikubalia.
انت اشتغلي تاني بيت، ولا ما بحرك ايدي، كله مخاري عم بوجعني، ما بعرف شو صار مني هديك الساعة، راسي ما عم بعرف حالي.
Unafikiri walinipeleka wapi? Kwa wakala ambaye alinipeleka nifanye kazi katika nyumba nyingine. Na hapa sikuweza kuinua mikono yangu, pua yangu pia ilikuwa inauma.
بعدين اكلني كدي باسبورت شهادتين
Sijui kilichonitokea wakati huo, kichwa changu sikujitambua mwenyewe. Baadaye alinipa hati yangu ya kusafiria na vitu vyangu vingine, akanichukua na kuniacha mbele ya ubalozi.
ما قرادة، تركني قدام الامباسي.
Wanaharakati wamekemea maamuzi ya waajiri kuwaacha wafanyakazi hao kwa mahesabu ya fedha yasiyokubalika.
بلا مسؤولية، لأنه بنات عم بيجيبوا
Wanachukua maamuzi bila busara, wanawaleta wasichana na kuwaacha hapa na kutumia virusi vya korona kama sababu. Hawana dhamiri. Kama wangekuwa na dhamiri, wasingewatupa hapa, wangewaweka nyumbani hadi mambo yatakapokuwa sawa.
Mizozo ya kisiasa na kiuchumi ya mara kwa mara huko Lebanon ni ishara kuwa hali inazidi kuwa mbaya. Farah Salka ni mwanaharakati wa vuguvugu linalopinga ubaguzi.
What we're seeing at the Ethiopian consulate today is just the tip of the iceberg.
Kinachotokea kwenye ubalozi mdogo wa Ethiopia, si tu kwa Ethiopia, lakini Ethiopia ni jamii kubwa ya wafanyakazi wa nyumba wanatokea nje ya nchi na kuja Lebanon.
What's happening today isn't just happening with the Ethiopians, but the Ethiopians are the biggest community of domestic workers coming from abroad in Lebanon today.
Kwa hivyo hii inafanyika pia kwa raia wengine wa kigeni na kwenye balozi nyingine.
So this is happening with so many other. So this is happening with so many other nationalities and so many other consulates.
Afisa wa ubalozi mdogo wa Ethiopia hawakujibu ombi la VOA la kutoa maelezo licha ya kuwasilisha ombi hilo mara kadhaa. Kwa wakati huu, wanawake wanaendelea kuachwa nje ya milango ya ubalozi, wameachwa bila ya kufahamu hatima yao kwenye ardhi ya kigeni ambapo hali ya maisha inazidi kudorora. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na katika taarifa nyingine, mwenzangu Sunday Shomari kutoka Silver Spring, Maryland anatuarifu kuwa kilima cha Mamelles pamoja na pwani yake ya mnara wa taa ni ishara za mji mkuu wa Senegal wa Dakar. Lakini tangu miaka 2000 wametishiwa na miradi ya ujenzi wa majumba ambayo imeibuka kwenye kando ya pwani hiyo. Serikali imesema inafanyia kazi muswada wa kulinda maeneo machache ambayo bado hayajaanza kujengwa. Tuitazame taarifa hii.
Ilichukua mpaka asubuhi moja mwishoni mwa mwezi Mei kukata sehemu kubwa ya kandoni mwa mlima wa volkano katika mji mkuu wa Senegal, Dakar, ili kutengeneza njia kwa ajili ya hoteli. Mtu mmoja tu alitokea akiwa na vibali na wachimbaji ili waifanye kazi, kulingana na Mamadu Mignane Diouf Afisa kutoka kikundi kimoja cha eneo hilo kinachoitwa Jamvi la Jamii, ambao wanapinga juu ya ujenzi huo.
Mais nous dénonçons aussi donc l'occupation du littoral qui appartient à tout le monde.
Tunalaumu pia kazi ya uvamizi katika kanda ya pwani ambayo ni ya kila mtu.
Partout dans le monde, un littoral est une propriété commune.
Kila mahali ulimwenguni, pwani ni mali ya kila mtu, iwe barani Afrika, Amerika, Ulaya, kila mahali pwani hutumiwa na kila mtu.
Que ce soit en Afrique, en Amérique, en Europe, partout, un littoral sert à tout le monde. Pourquoi donc quelques privilégiés pensent qu'eux seuls ont droit d'accéder au littoral, le privatiser, le fermer et permettre uniquement à eux et à leur famille d'y accéder au détriment des autres?
Kwa nini basi watu wachache wenye nafasi kubwa wanafikiria kuwa wao pekee ndio wana haki ya kufika pwani ili waibinafsishe, kuifunga na kuruhusu tu wenyewe na familia zao kuitumia kwa gharama ya watu wengine wa Senegal?
Voilà pourquoi c'est un combat commun et global.
Ndiyo maana hii ni vita ya dunia.
Ardhi ya kujenga ni adimu katika miji mikubwa ya Afrika ya Magharibi ya karibu watu wapatao milioni 3 inayokuwa kwa kasi, ambayo ipo karibu na rasi katika bahari ya Atlantic. Kwa miaka kadhaa, wajenzi wamelenga ufukwe wa pwani ya Dakar ili kujenga hoteli za kifahari na vitalu vya magorofa na kukwepa kanuni za ujenzi wa majengo makubwa. Lakini pamoja na nafasi za wazi kupungua, wenyeji wanalalamika kwamba ufukwe unaharibiwa na kwamba ujenzi huo unazuia ufikiaji wao kwenye baadhi ya nafasi za wazi za mwisho zilizobaki katika mji ulio na nafasi finyu. Tukio la mwezi Mei na kilima cha volkano liligusa watu na kusababisha maandamano na mjadala wa kitaifa kuhusu jinsi ya kuhifadhi ufukwe. Polisi wa eneo hilo wamesimamisha kazi ya ujenzi baada ya hasira, lakini bado mkusanyiko wa udongo mkubwa mwekundu umebaki mlimani.
Donc c'est important, on a grandi sur ce site. Ça fait partie de notre histoire, ça fait partie de notre culture, le phare des Mamelles.
Tumekulia katika eneo hili, ni sehemu ya historia yetu, sehemu ya utamaduni wetu, mnara wa taa wa Mamelles.
Donc c'est important pour nous de préserver ce site.
Kwa hiyo ni muhimu kwetu kuhifadhi eneo hili, na wakati tuko hapa tunajaribu kutetea na tunajaribu kuhifadhi.
Et on va, tant qu'on est là, on va essayer de défendre, on va essayer de conserver.
Waziri wa mipango miji wa Senegal, Abdukarim Fofana, aliambia AFP kwamba serikali inashughulikia sheria ili kulinda ukanda wa pwani.
Il y a eu un mal qui a été fait depuis les
Kuna mabaya mengi yamefanyika tangu miaka 1960, pengine hata kabla. Leo sio swala la kusema ni mfumo wa sasa ambao unauza ardhi au kuitumia kwa njia ambayo haifai. Hapana, labda ni mfululizo wa uzembe ambao unarithishwa, lazima umalizike leo. Na rais wa jamhuri ameweka wazi hili tangu mwaka 2014. Leo wazo ni kuandaa maswala juu ya pwani ili kuilinda.
Lakini hati za ardhi na vibali vya ujenzi vilivyotolewa chini ya utawala uliopita vinamaanisha kuwa miradi mingi ya ujenzi iliyopo itaendelea, alisema. Senegal ni taifa masikini na watu wapatao milioni 16, ambapo msukumo wa maendeleo ya kiuchumi unakwenda sambamba na wasiwasi unaoongezeka juu ya masuala ya mazingira. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Tunakamilisha matangazo yetu kwa makala hii ya afya, ambapo leo tunazungumzia kuhusu familia moja huko Yemen ambayo haina makazi ikitaabika kulea mtoto wao mmoja mwenye miezi 7 aliyekumbwa na utapiamlo mkubwa. Wafanyakazi wa kutoa misaada wanaonya kwamba Yemen huenda ikatumbukia katika hali ya njaa wakati virusi vya korona vikiendelea kusambaa nchini humo. Na mashirika ya misaada hivi sasa yanajikuta yamepungukiwa ufadhili wa fedha. Tuitazame taarifa hii inayoelezwa hapa na Khadija Riami.
Wakati Isa Nasr alipozaliwa mwishoni mwa mwaka jana katika kijiji kimoja nchini Yemen, alikuwa na uzito wa kilo 3 au paundi 6.6. Hivi sasa Isa ana umri wa miezi 7 na uzito wake haujabadilika, ikiwa ni chini ya nusu ya wastani kwa umri wake. Ngozi imenyumbulika na mikono na miguu yake haina nguvu hata kidogo. Hali ya Isa inadhihirisha kile ambacho shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeonya wiki iliyopita kwamba mamilioni ya watoto katika Yemen iliyogubikwa na vita huenda wakasukumwa katika hali ya njaa kali. Mzozo umekuja wakati virusi vya korona vikiikumba nchi nzima katika nchi hiyo maskini sana iliyo katika dunia ya Kiarabu, na mashirika ya misaada yakiathiriwa na kushuka kwa idadi kubwa ya ufadhili. Baba yake mtoto huyo Ibrahim Nasr mwenye umri wa miaka 51 ni mvuvi ambaye hivi sasa hana makazi na anaishi katika kijiji cha Al Khanabia katika wilaya ya Abdi katika jimbo la Haja. Anasema familia yake imetumia muda mwingi kuwepo katika kituo cha afya kwa ajili ya afya ya Isa. Kituo hicho kipo kiasi cha kilomita 20 kutoka kwenye kijiji anachoishi.
Kazi yangu ni uvuvi. Nilikuwa nafanya kazi baharini na ilinilazimu kuondoka wakati vita vilipoanza, na hivyo Tukakoseshwa makazi kutoka kijiji cha Altine kwenda Al-Hanak huko Haja.
أنا وأنا شخص فقير والحال وعندي حالة
Mimi ni mtu maskini na sina chochote cha kumpa.
لا أوجد شيء الآن.
Wananiambia ana utapiamlo, unaiona hali yake jinsi ilivyo.
وردوا
Kituo cha afya kiligundua kuhusu mtoto huyu hivi karibuni kupitia shirika la hisani la kieneo ambalo linatoa msaada kwa wasiokuwa na makazi katika eneo hilo, anasema Dr. Ali Hajar ambaye anasimamia kliniki ya utapia mlo katika kituo hicho cha afya.
Isa Ibrahim Nasser Jaidi ana umri wa miezi 7, ana uzito wa kilo 3. Huu ni uzito wa mtoto mchanga wakati wa kuzaliwa. Unaweza kuona jinsi hali ilivyo. Hali ni mbaya sana. Anasumbuliwa na utapiamlo uliokithiri. Ngozi yake imesinya, imeganda kwenye mifupa ya mwili.
Kiasi cha watu milioni 24 nchini Yemen, ambao ni sawa na asilimia 80 ya idadi ya watu wote nchini humo, wanahitaji aina fulani ya msaada au ulinzi, kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu na masuala ya kibinadamu OCHA. Na asilimia 75 ya programu za Umoja wa Mataifa kwa nchi hiyo ambazo zinagusa kila sekta kuanzia chakula mpaka huduma za afya na lishe bora tayari zimefungwa au kupunguza operesheni zake. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani limepunguza mgao kwa nusu na huduma za afya ambazo zinafadhiliwa na Umoja wa Mataifa nazo zimepunguzwa katika karibu hospitali 200 kote nchini humo. Programu za lishe pia zitakatwa na kuathiri kiasi cha watoto 260,000 ambao wana utapia mlo mbaya sana. Zaidi ya wanawake milioni 1 na watoto milioni 2 wanahitaji matibabu kwa utapia mlo mbaya sana, OCHA imesema mapema mwezi huu. Wiki iliyopita UNICEF ilionya kwamba kama dola milioni 54.5 hazitapatikana kwa ajili ya afya na lishe bora ifikapo mwisho wa mwezi wa Agosti, zaidi ya watoto 23,000 watakuwa katika hatari kubwa ya kufariki kwa sababu ya utapia mlo mbaya. Pia imesema kwamba wengine milioni 5 walio na umri wa chini ya miaka 5 hawatakuwa na fursa ya kupatiwa chanjo dhidi ya magonjwa yanayosababisha vifo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, ni hayo tu kwa leo kutoka Duniani Leo. Na kujua mengi zaidi basi tembelea mtandao wetu wa VOA Swahili, lakini vile vile usiache kuwasiliana nami katika Facebook yangu na Instagram Mary Mgawe. Lakini tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa ambazo zinaendelea, uchaguzi wa Marekani, lakini vile vile kule nchini Tanzania wanajiandaa kufanya uchaguzi na harakati za kuchagua wagombea watakaowakilisha katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Vile vile Kongo leo imeadhimisha uhuru wake wa miaka 60. Ni hayo tu, na kesho tutakuwa na BMJ Muridhi katika teknolojia. Tuonane kesho.